Nilifungua TBC kabla ya taarifa habari, anasema unajua tumeshalala mbili sasa. Ndio nikajua kwamba kumbe tumeshapigwa mbili wakati tunaenda mapumziko. Na Tanzania kwenye mchezo tuache maneno mengi. Tuna maneno mengi mno ya kujisifia. Tubadilike direction, tuwe serious kwamba hii kazi ya mchezo ni kama kazi zingine. Na bahati nzuri Watanzania wengi wanapenda michezo. Na mimi kama kiongozi wenu napenda sasa tuweke reforms kwenye michezo. Tubadilishe huko tulikotoka, twende kwenye direction nyingine. Na ndio maana nikamchukua Dr. Mwakyembe hapa. Ninamwamini. Mumpe usaidizi mzuri pamoja na walioko wengine kwenye mabaraza ya michezo na nini, lakini tuwasaidie hawa vijana. Tusiwa frustrate wanapokwenda kwenye mazoezi. Saa nyingine anaenda njaa. Wanapotoka hata wakishinda hatuwapi motivations. Malipo yao saa nyingine wanapodai tunawacheleweshea, tunataka hizo hela ziweke kwanza kwenye fixed deposit account. Ningekuwa na wachezaji wote nikawauliza, wangenieleza mengi wanayoyapata. Wapo viongozi ambao kila mmoja na mchezaji wake anayempenda kuliko wachezaji wengine. Wakati kwenye timu is a teamwork. Niwaombe ndugu zangu, hasa rais, saidia timu hii ishinde. Na kweli nitakushangaa ije imeshindwa na wewe upo. Halafu hela zinatolewa zinapatikana. Na najua hata ulipokuwa ukigombea ulikuwa mwembamba kama mimi, sasa hivyo umeshaanza kunona nona. Kaa tu baba. Nasema uongo jamani? Nilimuonaga mimi wakati akigombea mwaka uliopita. Lakini sijasema kwamba unakula hela. Hii ni kwa sababu tu ya mapishi mazuri unayofaniziwa nyumbani kwenu. Lakini nataka timu hii ishinde. Kweli determination na mawazo yangu kwenye moyo, timu hii ishinde, na ninajua Mungu atawasaidia, mtashinda mbele yake. Basi baada ya kusema haya, Mungu ibariki timu yetu ya taifa ikashinde. Mungu awabariki Watanzania wote. Ninawatakia mafanikio mema. Tukamtangulize Mungu katika ushindi huo na atulinde tukawe salama. Captain kasimamie timu yako vizuri, walimu wa michezo wakasimamie timu zao vizuri, Amunike kasimamie vizuri timu yako. Just arrange your team in a proper way. Do the best calculation to win, not to lose or the draw. We need to see the winning situation. We are tired of losing, and I'm sure you can do it. I trust you. And my heart is really telling me that you can manage. Do it. Asanteni sana na washukuru sana.
Mheshimiwa, sema fedha zako unataka wakabidhi, basi vizuri wapatie hapa na Watanzania waone.
Na mtazamaji
Ngoja ni nani?
Naomba aje captain wa timu na rais wa TFF.
Na waziri njoo hapo zisimamie vizuri. Na captain njoo hapa. Captain, just come here. Nazitoa kabisa hapa, nizitoe. Hizi ni za Watanzania. Hizi milioni 5. Hizi milioni 5.
TBC na Azam TV na msikilizaji wa TBC Taifa, Mheshimiwa Rais ametoa ahadi ya milioni 50 na anakabidhi hapa hapa. Hizi ni fedha Anahesabu na kukabidhi pale shilingi milioni 50 kwa ajili ya maandalizi ya timu ya taifa ya Tanzania kuelekea mchezo dhidi ya Lesotho utakaofanyika Novemba 18 mjini Maseru, mchezo muhimu katika safari ya kuwania kufuzu kwa fainali za mataifa ya Afrika AFCON mwaka 2019. Na mchezo huo ni lazima timu ya taifa ishinde, na amewataka wakapambane walete ushindi, sio lingine zaidi ya ushindi. Naam.
Mwende nalo kabisa. Tanzania oye! Timu ya Tanzania oye! Nimezitoa ili muone kabisa, zikatumike kwa ajili ya wachezaji, zikalete ushindi, sio kushindwa. Tukishindwa mtazitapika kwa njia nyingine. Nataka ushindi. Mheshimiwa Rais, nakueleza kwa dhati, nataka ushindi. Nataka tukashinde. Tushinde, tufike AFCON. Mungu awabariki sana.